Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku wa saa 10 yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na maombi haya ni yale ambayo ni prayer point zetu za mfungo wetu wa siku ya leo, lakini pia ndio ibada yetu ya asubuhi yetu ya anza siku na Bwana. Kwa hiyo tunaenda kusoma prayer point zetu na kwenda kuomba. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Isaya sura ya 62 na ule mstari wa 8, Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafasi yako tena kuwa chakula chako, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Hiyo ndio prayer point yetu ya leo. Bwana amesema na mimi ya kwamba huu mwaka 2022 Bwana hatawapa adui zako nafasi. Leo tunaenda kuomba kwamba adui zako hawatapata nafasi. Nataka niende niseme na wewe na unielewe vizuri kama Bwana alivyosema nami ya kwamba adui hawatapata nafasi. Wale adui ambao walipata nafasi mwaka jana 2021 hawatapata nafasi mwaka huu. Ni maombi yangu siku ya leo, kwa ni mfungo wetu wa siku ya 7, ya kwamba Bwana akaiondoe nafasi ya adui. Mlango wa adui sio kwamba unafungwa ndani yako, bali unaondolewa, hautakuwepo tena, kwamba hatawapa nafasi. Adui zako anaweza akawa ni magonjwa, hayatapata nafasi. Adui yako anaweza akawa ni chuki za watu, hawatapata nafasi. Adui zako wanaweza wakawa ni hali ya kukosa fedha, haitapata nafasi. Ukata, hali ya umaskini ni adui. Kama alipata nafasi mwaka 2021, hatapata nafasi na mwaka 2022. Na ni agano kutoka kwa Bwana na ni maelekezo kutoka kwa Bwana. Na leo tunafunga tukimwambia Bwana, adui zetu hawatapata nafasi. Wale ambao walichukua ndoa yako wakaharibu mahusiano yako, walioingilia uchumba wako, wameingia ndoa yako, wameleta uharibifu, kama walipata nafasi 2021, 2022 kwa agano la Bwana hawatapata nafasi tena. Maisha yako yatatembea kwenye nuru ya ajabu. Mahali ambapo adui yako alikushikilia, hata yamkini ulikuwa hujui kwamba mahali hapa adui ameshikilia, lakini ninachoamini na ninachokiona mbele yangu kama Bwana alivyosema nami ni kwamba nafasi haitakuwepo tena. Nafasi ya kukosa amani, alikuwa ni adui huyo, amekukosesha amani, hiyo nafasi haitakuwepo tena. Ile hofu iliyosimama na wewe mwaka 2021, ukatembea kwenye hofu isiyo ya kawaida. Mtu mmoja ananisikiliza sasa, alitembea kwenye hofu ya mauti, akawa na hofu ya kufa, roho chafu zilimvamia, adui alisimama kachachamana yeye akakutesa. Ninakwambia mwaka huu hatapata nafasi hiyo tena. Hiyo room haitakuwepo, hiyo room haitapata nafasi ndani ya maisha yako. Kwa kuna mambo yaliyokushikilia mwaka 2021 hautayaona tena mwaka 2022. Maandiko ndivyo yanavyosema na ndivyo ambavyo Bwana amesema na sisi ya kwamba haitapata adui hatapata nafasi tena. Na amesema hapa ya kwamba hakika sitawapa adui zako nafasi tena kuwa chakula chao. Lakini kuna pointi moja muhimu sana ambayo inaenda kusimama na wewe tena leo. Wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Wageni hawatakula divai yako uliyoifanyia kazi. Kuna uharibifu ulikuwa unanyanyuka alafu unajikuta mshahara wako wote unaishia huko. Kuna uharibifu ulikuwa unanyanyuka alafu unajikuta mtaji wako umeishia huko. Kuna jambo linainuka unajikuta linachukua fedha yote mwezi huo. Nasema hivi, Bwana amesema ya kwamba wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Bwana anaenda kudhihirika ndani ya maisha yako. Kilicho chako kitabaki kuwa chako, hakuna atakaye kuja kukichukua wala kukiiba. Nataka niende niombe sasa. Nataka niende niombe sasa. Lakini kabla sijaenda kuomba, nataka niachilie na ile prayer point ya pili ambayo Bwana ameachilia kwetu kupitia ile Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Na maombi yetu ya leo ni kwamba kila pando asilolipanda Baba litang'olewa. Kwa hiyo kama ndani yako kuna pando ambalo halijapandwa na Baba, Kwa hiyo kama baba hajalipanda hilo pando ni la uharibifu, hilo pando litang'olewa. Kila pando asilolipanda baba, hilo pando litang'olewa. Nataka twende tukaombe sasa. Twende tukaombe, na mwishoni tutaenda kutoa sadaka zetu za kutokuruhusu adui achukue nafasi ndani ya maisha yetu, ya kutokupata nafasi ndani ya maisha yetu, kama Bwana alivyosema ya kwamba hataruhusu, hatampa adui nafasi. Na nataka mtu mmoja aseme leo, adui hutapata nafasi. Na mimi naenda kutamka kama nabii wa Bwana, adui hatapata nafasi ndani yako. Kilichokushikilia mwaka jana na kutesa hakitapata nafasi mwaka huu. Nataka niende niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya ibada yetu ya asubuhi. Ninakushukuru kwa ajili ya maombi haya ya saa 9, ya saa 10 alfajiri. Ninakushukuru Mungu aliye hai kwa uaminifu wako Mfalme. Asante kwa ajili ya mfungo wetu, ikiwa leo ni siku ya 7 ya mfungo wetu wa siku 40. Halafu Mungu umesema nasi kwa namna ambayo haijawahi tokea, ya kwamba leo ni siku ambayo unafunga milango ya adui, hatapata nafasi. Adui hatapata nafasi. Aliyekutesa ndani ya maisha yako leo, neno la Bwana limeachilia ndani yako ya kwamba adui hatapata nafasi. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa vile ambavyo umesema nasi. Nasi tunalithibitisha hilo katika ulimwengu wa roho kwa kutamka ya kwamba adui hutapata nafasi. Adui hutapata nafasi. Adui wa magonjwa hutapata nafasi kwa jina la Yesu. Adui wa hofu hautapata nafasi kwa jina la Yesu. Adui wa kukosa fedha hautapata nafasi kwa jina la Yesu. Adui wa faraka ndani ya ndoa, faraka ndani ya mahusiano, faraka ndani ya familia hautapata nafasi tena. Hiyo room haitakuwepo mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hiyo room haitakuwepo ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, umesema nasi ya kwamba adui hatapata nafasi, na neno lako ni kweli, naamini we Mungu uliangalia neno lako upata kulitimiza. Wewe Mungu huheshimu agano lako kuliko jina lako. Wewe Mungu unayeangalia maneno yako unayoyatamka, neno lako unaloliachilia kwa watu wako unalithibitisha. Mungu aliye hai, asante kwa maana adui hatapata nafasi kwa namna iwayo yoyote. Lucifer na malaika zake hawatapata nafasi ndani ya maisha yetu. Ile hofu iliyoachiliwa mwaka jana haitapata nafasi mwaka huu. Ile hali ya kushindwa iliyoachiliwa mwaka jana haitapata nafasi mwaka huu. Ule uharibifu adui aliyoweka mwaka jana hautapata nafasi mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa namna ambavyo Mungu unaachilia neema na nuru ya ajabu. Roho Bwana, asante kwa maana yupo mtu ambaye atashuhudia muujiza wake siku ya leo. Yupo mtu ambaye ataona mambo yamebadilika siku ya leo, kwa maana adui amechukuliwa nafasi yake, adui amenyimwa nafasi. Kuna namna ambapo yamkini mpaka hivi ninavyoongea, kuna namna yamkini adui alishikilia maisha yako, lakini kama Bwana ishivyo, ninaposema amina kuyahitimisha maombi haya, adui hatapata nafasi tena kwa jina la Yesu. Hofu itakuondoka, magonjwa itakuondoka, uharibifu utakuondoka, mwili wako utapokea nuru mpya, utapokea uponyaji kwa jina la Yesu, utapokea neema kwa jina la Yesu. Amani itaingia ndani yako, ndani ya ndoa yako, mme wako ataenda kurejea, mke wako atakaa sawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wale makahaba waliosimama kama adui wa ndoa yako, baada ya kusema amina, faraka itaingia ndani ya mahusiano kati ya mwenza wako na makahaba kwa jina la Yesu Kristo, maana makahaba hawatakuwa na nafasi tena. Hiyo nafasi Mungu ameisema ya kwamba haitakuwepo tena. Hiyo room ya makahaba kucheza na mwenza wako haitakuwepo tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Faraka inaingia kwa uharibifu wote dhidi ya makahaba waliomshikilia mme wako, dhidi ya mtu anayemchukua mke wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, hakutakuwa na nafasi tena ya uharibifu ndani ya maisha haya. Hakutakuwa na nafasi tena ya uharibifu ndani ya maisha haya. Mateso hayatapata nafasi tena, uharibifu hautapata nafasi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa maana adui hatapata nafasi kwa jina la Yesu, adui hatapata nafasi kwa jina la Yesu. Tunaifuta nafasi ya adui sawa sawa na neno la Kristo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa neema yako na rehema zako na mkono wako wenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Nataka uishike sadaka yako. Sadaka yako muhimu sana siku ya leo, ile sadaka ambayo utaenda kuiachilia katika kiti cha enzi cha Mungu aliye hai, na utasema ya kwamba sadaka hii ni ya kuto kumpa adui nafasi. Adui hatapata nafasi ndani ya maisha yangu. Nakwambia sadaka hiyo itapiga kelele. Nakwambia adui ajapotaka kuja kwako, sadaka hiyo itapiga kelele. Sadaka hiyo itaachiliwa kwenye kiti cha enzi. Sadaka hunena, sadaka ni ukumbusho, sadaka inaongea. Itapiga kelele dhidi ya adui awaye yoyote atakayetaka kuchukua nafasi tena ndani ya maisha yako. Adui anayetaka kuja kuingiza hasara kwenye kampuni yako, kwenye biashara yako. Adui anayetaka kukufukuzisha kazi, adui anayetaka kukunyima amani kazini kwako. Ulifanya kazi kwa kukosa amani. Wapo watu wengi waliokuwa kukunenea mabaya, wapo watu wengi waliokuwa kukutakia mabaya. Vita ilikuwa ni kubwa kazini kwako, nyumbani hapo unapoishi vita ilikuwa ni kubwa. Hao maadui wamenyamazishwa kimya, hawatanyanyuka tena, kwa maana Bwana amesema kwa kinywa chake, hataachilia nafasi tena kwa adui kupata nafasi ndani ya maisha yako. Sasa nataka uachilie sadaka inayopiga kelele na kulithibitisha neno la Kristo na kulithibitisha neno ambalo leo tumeachilia, tumepewa kwa ajili ya mfungo wa leo, na kwamba adui hatapata nafasi. Nataka unapoiachilia hiyo sadaka yako, utakuja inbox, halafu utaniambia kwamba hii ni sadaka yangu, kwamba adui hatapata nafasi, na mimi nitatamka neno kulithibitisha hilo, na unavyoipokea sadaka yako nitathibitisha katika ulimwengu wa roho. Nitasema adui hatapata nafasi, na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukaachilia sadaka yako katika ile lipa namba yetu ya Vodacom M-Pesa, ama kama huna uwezo wa kuitumia hiyo, ama haupo Tanzania, basi unaweza ukatumia namba ambazo umezizoea. Inaweza kuwa ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.